Wizara ya Ulinzi iliikabidhi rasmi bustani ya Uhuru Park kwa serikali ya kaunti ya Nairobi. Hii ni kufuatia miaka 2 ya ukarabati wa bustani hiyo uliofanywa na wanajeshi. Waziri wa Ulinzi Aden Duale amesema kwamba wanajeshi wamemaliza kazi waliopewa. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja alitoa hakikisho kwamba bustani ya Uhuru Park itakuwa wazi kwa Wakenya wote tena bila malipo. Mikutano ya kisiasa haitaruhusiwa.
It is us who will decide what it will be used for. Of course, we understand, some activities, if you bring to the park, these benches zitaenda, vitu zingine zitavunjika, and we'll be very careful. If you can't afford lunch, you can't afford to pay for the park. Uhuru Park will be accessible to the people of Nairobi for free, and it is not even free. They pay for it by their taxes. So
We can't have a good park and have people who can destroy it in 6 hours. It was observed that the quality of the facilities in Uhuru and Central Parks have become dilapidated over time to the point where they were no longer functional.